إِنَّ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا لَا تُفَتَّحُ لَهُمْ أَبْوَابُ السَّمَاءِ وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ حَتَّىٰ يَلِجَ الْجَمَلُ فِي سَمِّ الْخِيَاطِ ۚ وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُجْرِمِينَ.
Hakika wale wanaozikanusha ishara zetu na wakazifanyia kiburi, hawatafunguliwa milango ya mbingu wala hawataingia peponi mpaka apite ngamia katika tundu ya sindano. Na hivi ndivyo tunavyowalipa wakosefu.
لَهُم مِّن جَهَنَّمَ مِهَادٌ وَمِن فَوْقِهِمْ غَوَاشٍ ۚ وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ.
Jahannam itakuwa kitanda chao na juu yao nguo za moto za kujifunika. Na hivi ndivyo tunavyowalipa madhalim.
وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ ۖ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ.
Na wale wanaoamini na wakatenda mema, hatumkalifishi mtu yoyote ila kwa kiasi cha uwezo wake, au ndio watu wa peponi, wao watadumu humo.
وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّنْ غِلٍّ تَجْرِي مِن تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَٰذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ ۖ لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ وَنُودُوا أَن تِلْكُمُ الْجَنَّةُ أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ.
Na tutaondoa chuki vifuani mwao, na mbele yao iwe inapita mito, na watasema alhamdulillah. Kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliyetuahidi kufikia haya, wala hatukuwa wenye kuhidika wenyewe ingelikuwa Mwenyezi Mungu hakutuhidi. Hakika mitume wa Mola wetu mlezi walileta haki, na watanadiwa kwamba hiyo ndiyo pepo mliorithishwa kwa sababu ya mliokuwa mkiyafanya.
وَنَادَىٰ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ أَن قَدْ وَجَدْنَا مَا وَعَدَنَا رَبُّنَا حَقًّا فَهَلْ وَجَدتُّم مَّا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقًّا ۖ؟ قَالُوا نَعَمْ ۚ. فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ أَن لَّعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ.
Na watu wa peponi watawanadia watu wa motoni, sisi tumekuta aliyotuahidi Mola wetu mlezi kuwa ni kweli. Je, na nyinyi pia mmekuta aliyokuahidini Mola wenu mlezi kuwa ni kweli? Watasema ndiyo. Basi mtangazaji atawatangazia, laana Mwenyezi Mungu iwapate waliodhulumu.
الَّذِينَ يَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا وَهُم بِالْآخِرَةِ كَافِرُونَ.
Wale ambao walikuwa wakizuilia njia ya Mwenyezi Mungu na wakataka kuipotosha, nao wanaikanusha akhera.
وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ ۚ وَعَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ يَعْرِفُونَ كُلًّا بِسِيمَاهُمْ وَنَادَوْا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَن سَلَامٌ عَلَيْكُمْ ۚ لَمْ يَدْخُلُوهَا وَهُمْ يَطْمَعُونَ.
Na baina ya makundi mawili haya patakuwapo pazia, na juu ya mnyanyuko patakuwa watu watakaowajua wote kwa alama zao, na wao watawaita watu wa peponi, assalamu alaikum, amani juu yenu. Wao bado hawajaingia humo, lakini wanatumai.
وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ.
Na yanapogeuzwa macho yao kuelekea watu wa motoni watasema, Mola mlezi wetu, usitujalie kuwa pamoja na watu waliodhulumu.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Hakika wale waliokanusha ishara zetu zilizoteremshwa katika vitabu na ziliopo katika ulimwengu, na wakapanda kiburi kukataa kuhidika kwa ishara hizo, na wala wasitubu, na wakate tamaa kupokelewa amali zao na kupata rehema ya Mwenyezi Mungu na kuingia peponi kama alivyokata tamaa ngamia kupita katika tundu la sindano. Na kwa mfano huu ndiyo tutawaadhibu hao wenye kiburi katika kila umma. Huko katika Jahannam kitanda chao ni moto, na shuka ya kujifunika ni moto. Na kwa mfano huu tutawaadhibu wanaozidhulumu nafsi zao kwa ukafiri na upotovu. Na wenye kuamini na wakatenda vitendo vyema ambavyo hatumlazimishi ila kwa kiasi anavyoweza mtu, hao ndio watu wa peponi, watastarehe humo daima dawamu. Na tutazitoa chuki zote ziliomo katika nyoyo zao, basi watakuwa katika janna, pepo, ndugu wenye kupendana, ikipita mito ya maji matamu mbele yao. Watasema kufurahia neema watayoipata, alhamdulillah, yani kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu, ambaye aliyetuonyesha njia ya kufikia neema hizi na akatuwezesha kuifuata. Na ingelikuwa hakutuhidi kutuongoa Mwenyezi Mungu wa kutupelekea mitume na akatupa taufiki, tusingeweza sisi wenyewe kufikia uongofu. Hakika mitume wa Mola wetu mlezi wametujia na wahi wa haki. Hapo tena Mwenyezi Mungu atawaambia, hakika hii pepo ni zawadi mmepewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mmepewa kwa fadhila yangu bila ya kuwa nyinyi kutoa kitu kama urithi. Na takrima hii mliopata ni sababu ya vitendo vyenu vyema duniani. Watu wa peponi watawanadia watu wa motoni kwa kuwaambia, sisi tumekwisha ona thawabu walizotuahidi Mola mlezi wetu kuwa ni kweli. Je, nyinyi hiyo adhabu waliokuahidini Mola mlezi wenu mmeiona kuwa ni kweli? Nao watajibu, naam, ndiyo. Basi mtangazaji atawatangazia watu wa peponi na watu wa motoni laana, yaani kunyimwa na kufukuzwa kwenye rehema ya Mwenyezi Mungu, ndiyo malipo ya wenye kuzidhulumu nafsi zao kwa ukafiri na upotovu. Hawa madhalimu ndiyo wanaowazuia watu wasende kwenye njia ya Mwenyezi Mungu wa haki, nayo ndiyo imani na kutenda mema, na wanaweka vikwazo na shakashaka ili hiyo njia iende upogo iwapoteze watu wasiweze kuifuata. Na hao wanaikanusha akhera hawaiogopi adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na baina ya watu wa peponi na watu wa motoni patakuwa na pazia kuzuia kufikia kwenye mnyanyuko. Na hapo ni pahala paliponyanyuka palipo juu. Watu katika bora ya waumini na watukufu wao watakuwa wanawaangalia halaiki wote hao, na wanawajua wema na waovu kwa alama zinazoonyesha utiifu wao na waasi wao. Wataitwa watu wema kabla ya kuingia peponi, na hali wao wanataraji kuingia humo. Watawabashiria kwa imani na utulivu na kuingia peponi. Macho ya hao waumini yakigeukia upande wa watu wa motoni baada ya wito huo, watasema kwa kitisho watachokiona cha moto, ewe Mola wetu mlezi, usitutie pamoja na hawa madhalimu waliodhulumu nafsi zao, wakadhulumu haki na wakawadhulumu watu.